Raila indefinite postponement of parallel Jamhuri Day celebration has not come as a breaking news to close allies. After wide consultation, the Azimio camp led by ODM leaders decided to call off the rally.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebrations on 12 December 2022 as earlier planned.
Though they have not released more details to that communication, said that after Kamukunji rally, Raila Odinga was very angry and mad at the organizer of his Kamukunji rally, saying they did nothing to mobilize and ensure President Ruto feels the heat.
Serikali ni ngumu na ni mbaya, hata haina faida, ni bure kama matiti ya mwanaume. Asanteni.
Hatutatumia baba kama choo. Wangapi wasema baba tuendelee pamoja? Kwa hivyo mimi natoa notice kwa wabunge wenzangu, senators, MCA. Kesho baba amesema tarehe 12 Jacaranda. Tutaenda matenda. Wangapi wanakwenda Jacaranda? Sasa tutakuwa tunachukua list ya wale wabunge wako, waangalia wako kama yuko ama hayuko. Kama yuko 2027 home, kama yuko 27 home. Mungu awabariki wadai.
The rally turned just a noise-making event that never scared the president. Something to note is that so many key leaders in Azimio skipped the rally and only some few MPs attended. No elected governors came. Only 3 senators attended and a handful of Luo Nyanza MPs.
Sasa wameshikana, wanaleta kamati ya kangaroo ya lynching mob. Hii it is only in Kenya. Wananchi oye! It is only in Kenya where a commissioner, a member of independent commission ambao ako na security of Kenya, hatakikani aseme maono yake. Hata kule kotini ambayo mimi huwa nafanya, tukiwa na judges, when you have 4 or 3 or 5 judges sitting, the judges, everybody must give his independent opinion about something. Lakini tumeona ya kwamba commission inakuja ya kwamba there is no space for dissent. Ukisema kitu kwa commission, wewe unaenda kwa tribunal. It means William Ruto is trying to intimidate the national conscience of this country. Wangapi watakubali William Ruto aintimidate national conscience yetu? Hebu sema tumekataa.
In fact, many may have termed the Kamukunji rally as Luo Nyanza affair. Former President Uhuru's side sent former MP Kioni and former Laikipia Governor Ndiritu Muriithi. The likes of Kanini Kega, Ngunjiri Wambugu and Sabina Chege were nowhere to be found.
Badala ya hayo yote tumeona baada ya siku 100. Aya, na wale vijana ambao wanapigana, tafadhali mwache hapo kando, msinyang'anye watu vitu hapo. Badala ya kufanya haya yote, baada ya
Tunasema baba ashikilie hapo hapo. Wangapi wako nyuma ya baba? Wangapi wako nyuma ya baba? Asante, Mungu awabariki.
Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Baba, kama baba angekuwa ameingia, saa hizi tungekuwa tumepata 30,000. Mwezi wa 8 elfu ngapi? 6. Mwezi wa 9 elfu ngapi? Wa 10 elfu ngapi? Wa 11, ya 12. Saa hizi tungekuwa tunaenda Christmas na kitu, isipokuwa sasa tunalia baba, baba shukisha. Watu wangapi walipigia baba kura hapa ndani? Watu wangapi walipigia baba kura? Baba haturudi nyuma na jeshi bado iko imara. Asanteni, Mungu awabariki.
Wakenya oye! Wakenya oye! Watu wangapi wanasema baba ameocha, ameocha, ameocha? Nione mkono juu, mkono juu. Walisema eti hamtakuja Kamukunji, si mmekuja?
On the ODM side, the vocal generals like Junet Mohamed, John Mbadi, Hassan Joho missed the rally. The younger MPs who came had mobilized their own crowd who kept shouting to other leaders, forcing them to cut short their speeches.
Runway iko Homa Bay County. Asanteni, Mungu awabariki. Baba akisema left left, Baba akisema right right. Tumeiva, tumeiva, tumeiva na tunataka kwenda. We are going to seize this country. Mungu awabariki.
Jina na constituency, please.
Wakenya wenzetu, Azimio, Azimio. Kwa jina naitwa Rosa Akinyi Buyu Dwasi, Mheshimiwa wa Kisumu West Constituency. Huko tuko na huzuni sana. Baba alituahidi ati atatupatia 6,000 na juu kidogo ya kutoa, lakini kwa sasa tunapewa 500 kwa loan.
Kalonzo Musyoka at one time clashed with the group, forcing himself to shout also to MP Jalango, who had mobilized them. In fact, he asked the MP to pay them in order to keep quiet. Martha Karua had to shout out of voice pressure and had to cut short her speech to drink some lemonaded water to clear her throat.
Naomba usikilize bwana. Wewe kama kuna mtu anataka wewe akupatie. Jalango, kama ni watu wako bwana. Tafadhali, watu watatu, we are saying a matter which is important for your life. Nyamaza bwana. Vijana wanaunga wanatengeneza lounges, restaurants, angalau wajimudu, angalau waweke kamkate ingawaje ni expensive kwa meza. Unasema utawafunga hizo zote.
Raila Odinga at one time threatened to leave the rally halfway after giving his speech to Minority Leader in Parliament Opiyo Wandayi, who read the Azimio resolutions. Raila had to be persuaded by his security and close ally Oparanya to stay, where he later stood to speak off script because his speech had been read by MP Opiyo Wandayi.
Na tutatembea pamoja kama Azimio, tuko pamoja. Na leo walikuwa wanasema eti tunaenda kufanya maandamano. Hapana, sisi kama Azimio tuko hapa kusemezana na Wakenya. Public participation is a constitutional right. It's part of our national values under Article 10 of our Constitution. Ni haki ya wananchi wakutane na viongozi wao wasemezane. Vile kitabu cha Nabii Isaya kinasema, "Come, let us reason together." Ndio sababu leo tumekuja hapa, sababu baba na mama wakisikia watoto wanalia, watakuja wasikize. Baba na mama Karua wamesikia kilio chenu, wamesikia kina mama wanalia eti ile Linda Mama imeondolewa, sasa wakienda wanalipishwa pesa. Kweli si
On the other side, Kalonzo Musyoka Ukambani governors led by Machakos and Kitui governors were busy welcoming and hugging President Ruto, who was launching affordable housing in Mavoko, Machakos County. Kalonzo came with only one MP, where he took time to fake Uhuru's greetings and apologized on behalf of former Baringo Senator Gideon Moi, who he said is still not well following the accident he had after election results were announced.
Mnajua Azimio la Umoja iko na viongozi ambao ni timamu. Salamu nyingi kutoka kwa ndugu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi anapokeza salamu zake? Mumeona Secretary General wa Jubilee hapa, ndugu Jeremiah Kioni, si mumeona? Safari hii pia ndugu alikuwa ameumia kidogo, ndugu Gideon Moi ambaye angekuwa na sisi hapa. Wangapi anapokea salamu za Gideon Moi? Kwa hivyo sisi tuko imara, sisi hatubanduki, hatubabaiki. Our only love, we love this nation. Naomba munisikilize, naomba tu msikilize kidogo, tafadhali sikilizeni. We love this nation. Personally, I don't have another place to call home. Kenya is my home. Leta furugu, waseme ni Raila na timu yake. Tunasema ng'o. Tangu asubuhi nyinyi mmekuwa wavumilivu zaidi, mjipigieni makofi. Na mnajua Azimio la Umoja Iko na viongozi ambao ni timamu. Salamu nyingi kutoka kwa ndugu Uhuru Muigai Kenyatta. Wangapi anapokeza salamu zake? Mumeona Secretary General wa Jubilee hapa, ndugu Jeremiah Kioni. Si mumeona? Safari hii pia ndugu alikuwa ameumia kidogo, ndugu Gideon Moi ambaye angekuwa na sisi hapa. Wangapi anapokea salamu za Gideon Moi? Kwa hivyo sisi tuko imara, sisi hatubaduki, hatubabaiki. Our only love, we love this nation. Naomba munisikilize, naomba tu musikilize kidogo, tafadhali sikilizeni. We love this nation.
This did not go well with ODM MPs present, led by Makadara MP George Aladwa, who warned those who boycotted the rally. He told voters to reject all those using Raila Odinga like toilet and dumping him with excuses after winning.
Vile Secretary General wetu Sifuna amesema, Baba na Martha Karua na wale viongozi wote, Kalonzo Musyoka, walitembea Kenya hii yote, wakaja hapa Nairobi, wakatuombea kura. Hao wenyewe mliona vile mambo ilienda Bomas, na hao wamekaza kamba tuende mbele. Wabunge wale wamechaguliwa kitaifa, senators, MCAs, sasa wakisikia mkutano wa baba wanajifanya ati wana apology, ni wagonjwa, sijui nini. Angalieni hao watu 2027 waende nyumbani. Wangapi watakubali kusimama na baba? Sisi wabunge tulichaguliwa kwa Azimio kwa sababu ya hawa. Hakuna vile leo baba akisha mkutano Nairobi, akisha mkutano Kenya, unajifanya uko busy, na wakati unataka kuchaguliwa ulingoja baba mpaka saa 3 usiku akuja kuinua mkono.
These attacks were directed at Uhuru Kenyatta and Jubilee Party. One ODM governor, Anyang' Nyong'o, was at State House with Trade CS Moses Kuria, where he later met President Ruto. All these happenings made Raila angry, forcing him to postpone all his public engagement pending reconstruction of Azimio strategic team.
Tinga and his colleagues yesterday held a hot air Kamukunji rally. They gave us plain threats as usual. There was nobody in that rally, a few hired crowd. But unfortunately, the person who has championed himself as a father of democracy and rule of law decided to undermine the same constitution. And I think Azimio One Kenya Alliance, they are shocked and in disbelief that the President William Ruto is fulfilling his campaign pledges. And they are living in denials. Even during the time of Jesus Christ, many did not believe that Jesus would do miracles. And they are worried that William Ruto has done over 500 meetings in the country, both locally and internationally, trying to position the country and recover the economy that was in ICU.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party will now not hold a parallel Jamhuri Day celebrations on 12th December 2022, as earlier planned. The cancellation of this parallel Jamhuri Day meeting has been occasioned by upcoming engagements that will keep the party's top leaders away in the run-up to Jamhuri Day and a few days after. Now, those engagements were awaiting confirmation at the time the announcement of the parallel celebrations were made. But since the confirmation has now been made, we have therefore to clarify that our planned Jamhuri Day celebration at Jacaranda grounds in Embakasi East constituency have been cancelled. We have noted that out of fear of being outnumbered by the People's Dialogue Forum on the 12th of December, The UDA administration announced that it would offer free technology scholarships to all adults who will be attending the Jamhuri Day celebrations in person at the Nyayo Stadium. It is a laughable offer, as usual, not thought out at all. However, we encourage Kenyans to demand the scholarships on arrival at the stadium.